Unaropoka tu, tunakusikiliza, tunakuangalia. Wewe una akili, yani wewe unaweza kumfikia Diamond? Unaweza ukamfikia Diamond Jaguar? Huwezi kumfikia kifedha. Fedha anayoingiza ni nyingi sana. Hiyo ni East Africa. Haijalishi kwamba wewe unatumia Kenya Money, sisi tunatumia Tanzania Money. Jaguar sasa hivi hawezi kutoa nyimbo ya aina yoyote ikaangaliwa na wale ikasikilizwa, kwa sababu ubunifu tena hana Jaguar. Hana ubunifu.
Ametoa ngoma juzi na Lava Lava akamshirikisha mle ndani.
Sasa imefika wapi? Sasa imefika wapi?
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja Domo Kaya Ferro. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Eh baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
E bwana, nipo na Bakari, anazungumziaje kauli ya Jaguar kwamba yeye ana pesa kuliko Diamond Platnumz? E bwana, ni aje?
Bwana fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema kabisa.
Unyamwezi.
Ah, bomba.
E bwana Jaguar anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye
Jaguar akili hana, Jaguar akili hana.
Sasa kwani kuongea ukweli ndio akili huna?
Sasa amezungumza ukweli gani? Diamond ana roho safi. So ukimponda, ukimtukana, ukimshusha, hana habari na wewe.
Diamond huyo.
Diamond hana habari na wewe.
Nyange.
Yaani Nyange ukimtukana, ukamshusha, ukambusti, ukafanya vyovyote vikubwa zaidi, huwezi kusikia mdomo wake, huwezi kusikia mnaanza kuvutana, hawezi kuzungumza habari yoyote kuhusu habari hiyo. Ndio maana amekaa kimya, hajaongea chochote na hawezi kuongea chochote. Sababu ni mwelewa.
Platinum.
Ya Platinum Diamond ni mwelewa, anajua huyu anaongea tu, ni mdomo wa kwake. Yeye amezungumza kwa sababu ya kuletea dharau wasanii wetu wa Tanzania. Wewe unamletea dharau msanii kama Diamond, unamletea dharau msanii kama Alikiba. Wewe una akili timamu kweli? Yule akili hana. Hakuna anachokijua, vyote kabahatisha. Yeye kazungumza tu, tumsikilize au watu wamsikilize, full stop, lakini hakuna kitu kipya kizuri alichokizungumza. Hawajui wasanii wetu wana nini, hawana nini.
Lakini Wakenya wanajivunia Jaguar kwenye muziki wake.
Sasa Jaguar amefika wapi? Na Jaguar anazungumziwa hivyo, wanamtetea Jaguar kwa kuendelea kumweka kwenye usanii. Lakini Jaguar tena kuisha habari yake, kasha kuisha kimziki. Na hakuna mtu aliyokuja kuwamaliza wasanii wa East Africa au Afrika Mashariki, sawa, kama Diamond, sawa, na vijana wake waliokuwepo chini hapo. Diamond Platnumz, sawa, Marioo, sawa, Alikiba, sawa, tunakuja kwa Hamo, sawa, tunakuja kwa Rayvanny, sawa, tunakuja kwa tuna rundo la wasanii sisi ambao ni international, wasanii ambao wanawasumbua vichwa hata wa Nigeria. Sasa East Africa au Afrika Mashariki sasa hivi vichwa vinawauma kwa sababu tuna mzigo wa wasanii Tanzania ambao ni international, wako vizuri, yani wanapata show za kimataifa zaidi kuliko hata wa Kenya. Na ndio maana unaona wanajaribu kumkingia kifua, sawa, wanamkingia kifua nani? Msanii wao nani? Jaguar. Wanamkingia kifua eh. Ndio maana unaona wanamtetea. Sio wanamtetea kwamba Jaguar tena ni msanii. Jaguar tena sio msanii tena. Jaguar sio msanii tena. Usanii ushamshinda, ndio maana kaingia kwenye siasa. Kisha baada ya hapo siasa amebuma, anataka kurudi kwenye mziki kiasi ambacho sasa anafikia stage anawashusha wasanii wetu kwamba huyu hana hela, huyu hana hela, hawa wote hawezi kunifikia mimi. Hawezi kukufikia wewe, wewe una nini? Una nini unachoingiza fedha kati ya wasanii wetu sio wanaingiza fedha kila siku? Wewe Jaguar huna akili, ndio maana unakuwa unaropoka ropoka tu. Unaropoka tu, tunakusikiliza, tunakuangalia. Wewe una akili, yani wewe unaweza kumfikia Diamond? Unaweza ukamfikia Diamond Jaguar? Huwezi kumfikia kifedha. Fedha anayoingiza ni nyingi sana. Hiyo ni East Africa. Haijalishi kwamba wewe unatumia Kenya Money, sisi tunatumia Tanzania Money. Zote ni hela tu. Umeelewa? Sasa unataka kuniambia kwamba eti ukiwa na Kenya Money 50,000 million au ukiwa na 50,000 Kenya Money ni hela nyingi. Ina maana kwamba hawezi Diamond au Alikiba au Harmonize hawezi kuwa na hela hiyo. Hela hiyo ni kiasi gani?
Jagwa kwenye muziki kapotea kabisa.
Kapotea kabisa, na ndio maana unaona umma sasa wa Kenya wanajaribu kumtetea.
Unakumbuka ile ngoma yake ya Kioo Kioo
Hasa ni leo kioo kioo ni ya leo, ina miaka.
Kioo.
Kioo ina miaka ile kidogo ndo ilimbusti ikampaisha, akasimama akawa anasikika. Sasa hivi wa Kenya sio Kenya, yaani tunaingia kuna Kenya kwa Museveni Uganda, sawa, tunakwenda Zambia, Malawi, tunakwenda Malawi, tunakwenda Kongo, wazee wazee wamedondoka dondoka, hawapo. Waliobaki Afrika Mashariki kwa upande wa nyimbo za mziki za aina yoyote ni Watanzania. Sasa akitoka mtu mwingine anamtetea msanii wao, ndo anakwenda sasa anakwenda kuwapigia misumari wasanii wetu.
Kwa hiyo Diamond amechukua nafasi ya Jagwa kwenye mziki.
Yeah, of course.
Kwa hiyo Jagwa kafunikwa na Diamond.
Kafunikwa na Diamond, Jagwa kafunikwa na Diamond tena kwa nafasi kubwa na kwa muda mrefu. Yeah, of course yani. Na ndio hicho ndio kinachowauma hicho. Hicho ndio kinachowauma wa Kenya. Walioko Kenya pale. Yaani wanaona kabisa Jagwa sasa hivi hawezi kutoa nyimbo ya aina yoyote ikaangaliwa na wale ikasikilizwa, kwa sababu ubunifu tena hana Jagwa. Hana ubunifu.
Ametoa ngoma juzi na Lava Lava kamshirikisha mle ndani.
Sasa imefika wapi? Tuangalie ina viewers wangapi? Hiyo nyimbo ina viewers wangapi na siku ngapi? Ina miezi mingapi?
Jagwa fiti Love Bite katoa juzi ngile ngoma.
Ya kawaida sana, ndio maana unaona anapiga kichwa, anaumiza kichwa. Ndio maana unaona anaumiza kichwa. Na Jagwa kweli aumize kichwa kweli yani. Upande wa kutoa nyimbo, sawa, anaweza akawa kama yani alikuwa na system kama hivi ya kina Juma Nature. Sawa, sio leo wala jana wala juzi. Sawa. Sasa Nature sasa hivi atoe nyimbo ya aina gani ili iweze kumboost na kumsukuma aweze kusikika na aweze kujulikana?
Hiyo hapa. Jagwa amemshirikisha Lava Lava, ngoma inaitwa Unthinkable. Ngoma ina siku 5, ina views 200,000.
Sasa uone 200,000. Sasa kuna nini? Jagwa hakuna tena mwimbaji wa nyimbo, hakuna mtungaji wa nyimbo Jagwa, ndio maana anaturopokea sisi, anatutukania wasanii wetu.
Kwa hiyo Jagwa kumweka Lava Lava kwenye ngoma kama amekosea hivi, kwa sababu ngoma haijafika viral hii.
Sasa si ndio maana nakwambia Jagwa hana tamu. Jagwa hela hana. Na ndio maana kamchukua Lava Lava. Lava Lava hata 50,000 Kenya Money hakupewa Lava Lava, ndio maana kachukuliwa. Sasa angechukua sasa wasanii wakubwa ambao ni international, msanii mkubwa, amchukue kama Harmonize, amchukue kama Diamond, amchukue kama Alikiba, sawa? Yani wasanii wale angewalipa bei gani? Na ndio maana akamchukua Lava Lava. Ndio maana kwambiaje, yule hela hana, anawatukana tu wasanii wetu, lakini hela hana.
Hana chochote Jagwa.
Jagwa hata nini? Ndio maana akamchukua Lava Lava, apewe hata 200,000 basi ya nauli ya kurudia Dar es Salaam.
Mzee wa Main Switch Studio.
Ya, ndio hivyo, ndio hivyo. Yaani ndio kilichotokea kwamba Jagwa hana kitu, na ndio maana wanajaribu kumboost na kumtetea ili aendelee kubaki kuonekana kwenye mziki bado yupo. Jagwa kwenye mziki bado yupo. Bado kwenye mziki bado yupo. Hayupo.
Shapotea miaka mingi.
Shapotea miaka mingi Jagwa. Yaani inasikitisha. Yaani inasikitisha. Jagwa inasikitisha. Sasa Jagwa, kama una akili timamu Jagwa, wewe inatakiwa ufanye collab na wasanii ambao ni international, wasanii wakubwa ambaye msanii atahitaji fedha nyingi umlipe. Sasa Lava Lava lazima amchukue kwa sababu Lava Lava anaweza kalipa labda 200,000 au 300,000. Haya, atafanya naye collab, atatoa naye nyimbo.
Kwenye ngoma.
Sasa kwenye hiyo ngoma unafikiri ndio maana unaona ina wiki nzima sasa, inakwenda wiki ya pili sasa. Ina viewers hata 300,000 hakuna. Hata 500,000 viewers hakuna. Sasa utasema Lava Lava, utasema Lava Lava msanii. Jagwa, kama wewe una akili timamu, kama wewe una akili timamu, wasanii wetu walioko wote kwenye Bongo Flava ni milionea sasa hivi. Jagwa huna hela, na ndio maana umeshindwa kutafuta msanii ambaye ni wa kimataifa, msanii mkubwa Tanzania wa kufanya naye korabo. Umemchukua msanii wetu wa chini wa kufanya naye korabo, Lava Lava.
Lava Lava.
Sasa huoni kama unamchukua Lava Lava ili umpe 200,000 au umpe 300,000? Yeah, of course ni hivyo. Sasa Lava Lava, wewe kama una akili timamu, kaa udiscuss ni vipi utaanza kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava au ni vipi utaanza kuingia kwenye mziki wa kutoa nyimbo.
Domo Kaya Ferro.
Siponisikiliza utanielewa vipi? Unanitaluza heshima tena unipi? Kuvaa napendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Eh baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana, usikose. Knock knock, I'm out.